Za asubuhi bibie. Sijaziandika. Unafanya nini jikoni kwangu asubuhi asubuhi? Namwandalia Victor chai. Unamwandalia Victor chai? Wewe kama nani? Na wakati mke wake nipo. Kama dada yake, kwani haujui au? Alafu majukumu ya mke unayajua kweli? Maana tokea umeolewa umeingia humu ndani, haujawahi kufanya chochote. Yaani hata kudeki tu hujawahi kudeki. Kuosha vyombo hujawahi kuosha vyombo, alafu unajifanya eti naweza nikaishi mwenyewe. Ndo maana Victor ameniomba mimi nije niishi na anajua wewe hujiwezi kwa chochote. Haujafundishwa kwenu. Hata chakula chako chenyewe ulipika juzi. Ugali wenyewe ulikuwa hujaiva. Yaani kupika hujui. Kwa hiyo dada, tulia, kaa chini nikufundishe jinsi ya kupika, umpikie mume chakula. Wewe uelewi nini hapa? Victor hajaniolea mimi kupika. Upo? Hajaniolea mimi sijui kuosha vyombo, sijui kudeki. Amenioa mimi mke, sio mfanyakazi. Alafu hii kazi ya ufanyakazi naona umeamua kujipa. Mimi sikuhitaji wewe. Nitatafuta msichana wa kazi peke yangu. Unaweza ukaenda wifi. Sikuhitaji kwenye nyumba yangu. Na nakwambia kila siku nakwambia, lakini uelewi. Unashangaa unang'ang'ania nini? Si uende au? Msichana, sema na mume wako, achana na mimi. Usije ukaniuliza tena hilo swali hata siku moja. Muulize mume wako kwa nini mimi niko hapa. Babe jamani, mbona umenuna asubuhi asubuhi? Unajua upendezi ukiwa hivyo. Ni nini shida? Mimi dadako simpendi bwana. Yaani simpendi, simpendi, simpendi. Anavyonijibu kama mimi mke mwenzie. Aondoke bwana Victor, mimi sitaki. Mimi nataka kubaki peke yangu. Ndo kwanza tu nimeolewa jamani. Nataka kuenjoy ndoa yangu na wewe. Tayari mtu ameshakuja, yani sipendi. Huwezi amini nimemkuta kwa jikoni tayari anakupikia chai. Na mimi nilikuwa nimeenda kwa ajili ya kukuandalia mume wangu. Alafu ana majibu mabaya kama nini? Mimi simpendi. Mpenzi, huyu ni binamu yangu. Yupo hapa tu kwa ajili ya kutusaidia. Alafu namsaidia pia, unajua kwa sasa hana kazi yoyote. Kwa hiyo niko namfanyia mpango, akipata tu kazi ataondoka hapa. Mke wangu, fanya basi kwa ajili yangu au nipendi? Nakupenda lakini yani mi sipendi kabisa ndugu yako. Mwambie ajirekebishe basi, sipendi ananiingilia kwenye majukumu yangu. Yaani sipendi tu. Nikitaka kupikia ameshawahi kupika, utafikia ametumwa. Mi sipendi. Mi nataka nikupikie ule chakula changu. Sawa mpenzi, usijali, nitampa utaratibu. Leo umewahi kazini mwanangu, kuna nini? Hamna mama, si unajua leo ni Jumatatu. Hivi Fiona, unaongea kweli na mdogo wako? Kwanza unamfuatilia kweli, unajua kama anaenda chuo au la? Maana tangu ameondoka hapa nyumbani na kwenda kuolewa sijapata mrejesho wowote ule. Mimi nikiongea naye ananiambia tu yuko nyumbani. Unajua sielewi kabisa, ina maana chuo ndio imekuwa mwisho au? Mama, mimi mwenyewe nimeshajaribu sana. Nimempigia simu nikaongea naye akasema ataenda. Lakini tokea hapo nikimpigia simu ashiki simu zangu, nikimtumia message ajibu. Mimi nitafanyeje? Umejaribu kuongea na mume wake, si unafanya naye kazi? Mama, ni ngumu. Yaani ule Victor ana madharau sana. Nikimfuata tu anahisi kama labda anamtaka tena. Mimi unajua sipendi. Fanya kwa ajili ya mdogo wako mwanangu. Au niongozane na wewe nikaongee naye mimi. Hapana mama bwana, tulia. Nitaongea naye. We baki tu nyumbani. Sawa. Victor, kwa nini Lisa haendi chuo? Na uliahidi kwamba Lisa ataendelea kwenda chuo na utamsomesha wewe, au umesahau? Sio sasa Fiona, naomba unipishe nina kazi kidogo. Mimi mwenyewe na kazi, sio kwamba sina kazi, nina kazi ofisini kwangu kibao, lakini hili ni muhimu. Lisa haendi chuo. Kwa nini? Nadhani hilo swali ungemuuliza mwenyewe, alafu sasa hivi ni mapema sana.
Mbona unaanza kutufuatilia shemeji? Vipi? Oh, kumbe ni sawa. Wewe, naona unatoka ofisini kwa ex. Umeenda kumwambia nini? Maana Victor akawi kusema unamtaka. Huyo Victor hana makelele, mdomo mkubwa kama nini. Aka amtake nani? Huyo Victor jamani, alikuwa ni zilipendwa, mambo ya zamani hayo. Sasa hivi hata ukiniwekea hapo bure, simli. Simtaki hata kumuona. Nilikuwa nimetoka ofisini kwake kumuuliza kwa nini Fiona haendi chuo. Na hii yote ni mama. Mama kalazimisha sana. Mimi hata nisingeenda. Si unanijua? Mimi nimesha move on mwenzako. Mbona uniamini we vipi? Kwa sura hiyo ulivyong'aa hivyo, yaani unaonekana kabisa uko penzini kwa yule Mwarabu. Shogangu uchomoi. Yule kaka ni mzuri bwana. Kaka ni ananukia. Hey. Kaka ni ana hela. Shogangu safari lazima tuvae sare. Haya, huyo Victor kakujibu nini? We naye umezidi. Huyo Victor. Yaani akili ya Victor yote anadhani mimi bado namtaka. Yaani akili ya Victor yote anadhani kwamba mimi nimekwama kwake bado. Mimi aka. Yaani nishamsahau, naendelea na maisha yangu. Nimeenda tu ofisini najua eti namfuata sijui nimbembeleze. Yaani unajua. Ajibu nini zaidi ya dharau zake tu. Eti muulize mwenyewe. Yaani mdogo wangu jamani. Alizani amepata kumbe amepatikana. Namuonea huruma, sema ndio hivyo, nataka tu ajifunze. Lisa na yule kichwa ngumu. Lisa jamani yule ni ana kichwa kigumu, kiburi, dharau. Sijui kama ndo ataiweza. Haya. Kama dada mtu tena ukamfuata umuulize kwa nini haendi chuo. Mimi nahisi shida itakuwa ni ada. Inavyoonekana Victor hataki kumlipia dogo ada. He, nyie. Kwa hiyo ulikuwa mmepanga Victor amlipie dogo ada. He. Shoga yangu, kama ulikuwa mjui Victor, sasa Victor hawezi. Na madem zake amwache nani? Victor ni ana wanawake. Hawezi. Yaani hapo kwa kifupi mdogo wako kaangukia pua, sema ndio hivyo, kichwa ngumu yule haelewi. Haya, ngoja tuone. Yaani inabidi tu nitafute siku niende huko huko nikaongee naye. Maana tena ndo mdogo wangu, nitafanyeje? Shoga yangu, yani umepotea, hauonekani chuo kabisa yani. Au ndo ndoa? Mimi nahisi nitairisha mwaka. We, kwa nini sasa? Yaani ndoa ndio ikufanye uairishe mwaka na wakati hata hujapata mtoto. Emrudi chuo bwana, acha mambo yako. We, utaongeleaje mambo ya ndoa wakati hujaingia? Mi kwa sasa hivi nataka tu niwe busy na mume wangu. Ni focus na mume wangu kwanza, chuo baadaye. Wacha we, wenye waume mjini tena. Hongera mwaya. Lakini kwa nakushauri usome tu. Ndoa zipo. Ndo mwakani jamani, we vipi? Nishakwambia nitasoma ila ndo mwakani. Mama ushauri nayo kwa kuniandama? Ehe, niambie. Za hiyo ndoa. Kwanza sasa hivi nikajua mwenzangu sijui utakuwa honeymoon wapi huko. Maana bi harusi bado mpya wewe. Kumbe upo hapa hapa mjini mwenzangu. Ndio maana nilikuwa sijakutafuta. Nikajua labda uko na mume wako sijui wapi kumtakuwa mmeenda sasa hivi. Sijui nchi gani, sijui Dubai, yani sijui. We, tena usiniambie, nina hasira. Basi tu. Ndio hivyo. Honeymoon labda baada ya miezi mitatu. Huwezi amini, yani nimerudi tu kutoka kwenye harusi yangu. Nimefika nyumbani na mkuta eti binamu wa mume wangu yuko pale. Yaani huwezi amini, nimeolewa tu tayari ndugu wa mume kashakuja ndani ya nyumba yangu. Sina hata raha. Yeye ndo anajifanya kila kitu, wewe unapika. Yaani naudhika wewe. Ndio maana tu leo nimeamua nitoke, na ananiboa. Nikimwangalia hivi yani nasikia vibaya yani. Yaani basi tu. Eti sijui ana matatizo, yani hata sijui anaondoka lini. Simpendi. He, Lisa, yani kuolewa na kuolewa tu tayari umeshaletwa ndugu wa mume. He? Haya, kwani hamjaenda hiyo honeymoon sasa? Yaani we acha tu. Ni vile tunajikaza. Kuhusu honeymoon, mume wangu ameniambia tutaenda. Sema saizi yuko busy. Si unajua pale ofisini. Pale hospitali ndo mhasibu wa pale. Kwa hiyo yani ana kazi nyingi. Ila ameomba likizo. Kwa hiyo amesema atanipeleka.
Sawa mwaya, ila ujitahidi mwenzangu urudi chuo. Shauri yako. Nitarudi bwana. Ngoja kwanza ni le ndoa, si unajua tena.
Karibu mama, karibu uketi jamani, mbona unasimama? Asante mwanangu. Sijui Lisa nimemkuta. Yupo mama, yupo hapo jikoni, ngoja nikakuitie. Karibu uketi mama, nikuandalie kinywaji gani? Maji tu yanatosha mwanangu. Ha, mama jamani, karibu. Hujui ni jinsi gani ulivyonifurahisha leo kuja kunitembelea. Yaani mama, nilikuwa nimekumisi. Basi tu. Asante mwanangu. Vipi, unaendeleaje? Naendelea tu vizuri mama. Ah, mama jamani, mimi si nyumbani. Wewe, mwacha utoto basi. Umeshaolewa. Yaani mama, nimemisi nyumbani. Wewe acha tu. Mbona jiji sana Maria? Maana nimemisi hatari. Maria kwani ameshafunga shule na wewe? Bado. Alafu acha utoto Lisa, umeshaolewa. Utamisije nyumbani sasa? Na hapa ndo nyumbani kwako. Mama, nyumbani lazima pamisike bwana. Nyumbani ni nyumbani tu. Unajua ndo kwanza nimeolewa. Hata kwa hiyo sijazoea bado. Ehe, mamangu umekuja na yepi? Maana mama nakujua. Nimekuja kukuuliza, mbona uendi chuo? Yaani uonekani chuo kabisa. Nimeshinda chuoni kwenu zaidi ya mara mbili. Haupo pale. Ni nini shida? Ha? Mama jamani, ndo unanifuatilia hivyo mpaka chuo? Au Fiona ndo amekuambia? Maana Fiona. Da Fiona mimi namjua. Mama, mi chuo nitaenda ila sasa hivi nimepumzika jamani mama, ndo kwanza tu nimetoka kwenye ndoa juzi juzi. Afu ndo niende chuo, mimi nimechoka. Nitaenda hata wiki ijayo. Lakini mama, kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia. Mami, natamani niahirishe mwaka, nianze mwakani vizuri. Kwa sasa nimwangalie zaidi mume wangu. Eh? Nini? Acha ujinga. Mama, lakini mimi nishakuwa mtu mzima na maamuzi yangu ndo nishaamua hivyo. Sitaweza kuongea na wewe kwa sasa. Nahitaji kuongea na mume wako, yeye ndo atanielewa. Vipi, amesharudi kutoka kazini? Alafu kingine, huyu aliyenikaribisha hapa ni nani? Mama, Victor bado hajarudi. Na huyu aliyokukaribisha hapa ni dada yake binamu. Kwa hiyo nakaa naye hapa. Lakini mama, mimi siwezi, yaani nimechoka, nataka uondoke. Acha ujinga wewe. Si ulitaka kuolewa mwenyewe? Hii ndo ndoa sasa. Hapa hujaja kucheza, umekuja kutumikia ndoa. Huyo Victor akirudi, mwambie nilikuja hapa. Mwambie anitafute kwa muda wake. Ikiwezekana aje nyumbani, nahitaji kuongea naye.